Hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuambizana kwamba turudi kazini tukafanye kazi, tuache kufanya kazi kwa mazoea, twende tukawatumikie wananchi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini jingine ni kwamba tumekutana na hizi taasisi mbalimbali zile ambazo zinaangukia kwenye sekta za uchumi na uzalishaji mali ili kubadilishana uzoefu, kukuza mashirikiano na kuelezana. Kila mmoja atafanya presentation ya kazi anazozifanya na changamoto zake na kupeana mikakati kwamba tukafanye nini. Kwa hiyo watapata nafasi na tumeweka kwenye ratiba. Lakini jingine ambalo kwetu ni mapungufu ni swala la taarifa za kazi. Tunataka tukitoka hapa taarifa za kazi zipatikane kwa wakati, lakini zipatikane kwa ubora. Maana tuna changamoto ya kupata takwimu ambazo mara nyingine zina changamoto. Kwa hiyo tukitoka hapa, hawa wakuu wa idara watakwenda kushirikiana na wale wanaowaongoza kwenye ngazi za mitaa, ngazi za vijiji, ngazi za kata, ili tuweze kupata uhalisia wa kazi zinazofanyika. Lakini tumekutana hapa pia ili kujenga teamwork, kwa sababu na wenyewe wanafurahi. Tulipokuwa Longido, tulipokuwa hapa tunafahamiana, kwa sababu wengine hapa unakuta ni mawasiliano ya simu. Kwa hiyo tunatengeneza teamwork, lakini pia tunawaambia pia hawa nao wakafanye kazi na wale wanaowasimamia, na tutasisitiziana hapa swala la uadilifu na uzalendo, kwa kufanya kazi kwa kuipenda nchi yetu na kufanya kazi kwa uadilifu tukitoka hapa.
Mwenyekiti, sekta hii kwa kiasi kikubwa ikatusaidie kuongeza mapato kwenye hizi halmashauri zetu ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Tunategemea tutoe huduma kwa wafugaji wetu waweze kuzalisha mifugo bora, lakini pia strategically tukawape maeneo ya masoko yanayotakiwa ambayo yana hadhi ili tuweze kwenda kukusanya hayo mapato. Vivyo hivyo kwenye minada ikasimamiwe vizuri ipasavyo, machinjio yakasimamiwe vizuri ipasavyo. Mwenyekiti, hawa ndugu zetu wakiweka commitment na tukaamua kulifanya kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenyekiti, ili performance ambayo tunapima nayo sisi wakurugenzi kwenye ukusanyaji wa mapato, naweza niseme tu kwamba 99% tunategemea hii hadhara iliyoko hapa. Ukiangalia uchumi wa mkoa wetu wa Arusha, hasa eneo la ufugaji, eneo la kilimo pia. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taifa lolote lililoendelea ni sekta binafsi, wanashirikiana na umma, wanafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana engagement ya hiki kikao mlivyoifanya, yaani mmefanya kitu ambacho ni muhimu sana. Nataka kuwachukulia mfano. Kuna mataifa ambayo kwa sasa GDP yao imekuwa kubwa, sio kwa sababu ya mzunguko wa fedha iliyoko serikalini, ni kwa sababu ya investment zilizokuwa invested na sekta binafsi, zikawa calculated pale, hapo wakaweza kujua hapa kuna kitu gani. Amezungumza hapa mfano mdogo tu, kuna miradi sisi na inaendelea hapa ya bilioni 21, lakini bajeti yake mwenyekiti wa halmashauri anakuambia shilingi ngapi? Bilioni 3 tu. Lakini huko nje kuna bilioni 21. Sijaelewa watu wengine wameinvest mabilioni kiasi gani au mafedha kiasi gani. Niwaombeni tushirikiane na sekta binafsi. Umma sio maadui, umma ni ndugu. Wakati mwingine unaweza ukashangaa sekta binafsi anaiona kama hawa ni mpinzani. Hapana, sisi tunapaswa kushirikiana kati ya private sector And public sector tukiwa pamoja, kwa sababu malengo yetu yote ni kumkomboa yule mtu wa kawaida kutokana na hali alionayo, tumuondoe kwenye yale mazingira yake, aingie kwenye hatua nyingine. Sijajua nyie PWC lengo lenu ni mtu aumie? Frankfurt.
Kwa majina ninaitwa Lee Olduka Mama Sita, ni mwakilishi wa jamii kutoka eneo la bonde la Ziwa Natron. Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa semina au mafunzo katika kikao cha wadau wa mkoa kilichoitishwa na mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupata uzoefu wa mashirika yanayofanya kazi na mkoa, lakini pia pamoja na halmashauri. Jukumu hili sisi tumewasilisha kupitia jamii na taasisi ya utafiti wa mimea, taasisi ya misitu ya TAFORI juu ya mti hatari ambao umevamia maeneo ya wafugaji unaoitwa kwa lugha ya kitaalam Prosopis juliflora, lakini kwa lugha ya jamii wameita mrasha au na majina mengine kutokana na eneo lilikotokea. Mti huu umevamia katika maeneo ya Wosiwosi na maeneo ya Pinyinyi, lakini pia umevamia kutoka kwenye maeneo ya kule Moshi ambapo ndipo tulikwenda kujifunza. Lakini mti huu umevamia upande wa Kenya zaidi. Mti huu hatari yake unakuwa unaangamiza malisho kabisa, lakini miti yake pia ni hatari na unakuwa ni mti mkubwa ambao hata kukata kwa shoka unakuwa ni shida mpaka utumie power saw. Tumejaribu kuomba wenzetu hapa, tumetoa elimu, tumehamasisha kutambua mti ule na kuutokomeza mapema. Tunachowaomba wenzetu, mti huu ni kuangamiza mapema, kwa sababu wafugaji tutapoteza malisho, wanyamapori watapoteza makazi na malisho yao, utalii utakufa, uchumi utakufa, lakini pia wafugaji watapoteza maisha yao kwa sababu ya kukosa tena kitu chochote ambacho wanaweza kutumia.
Kwa jina naitwa Faustin Mungo, ni meneja wa kanda ya Kaskazini, asasi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Private Agricultural Sector Support, asasi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kulingana na malengo ya taasisi hii, sisi ni wadau muhimu kabisa katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu pamoja na nyuki. Kwa hiyo tuliona kwamba ni nafasi na fursa ya pekee kuja kushiriki katika kikao hiki ili kuweza kuambia mkoa na wananchi kwa ujumla ni fursa gani zinazopatikana kupitia taasisi yetu. Zinazotolewa na taasisi hii, moja ya huduma inayotolewa ni pamoja na kufanya upembuzi yakinifu ili kuweza kuwashauri wawekezaji ni aina gani ya mradi na uwezo wake wa kubeba mkopo unaweza ukafanyika ili mwisho wa siku mwekezaji atoe maamuzi kwamba hapa nikiwekeza naweza kupata tija. Kwa hiyo tunafanya upembuzi yakinifu, tunaandika andiko la mradi, wanasema business plan, lakini yote hii ni kujaribu kuangalia, je, huo mradi ni economic viable? Wanasema je, unapowekeza pesa utaweza kuhimili mikiki mikiki yote inayohusiana na mikopo kutoka taasisi za fedha.
Kwa jina naitwa Harold Terai Lema na mimi ni bwana shamba, nafanya kazi na Rikolto Tanzania na niko ofisi ya Arusha. Yeah. Kwa kifupi ni kwamba Rikolto inajishughulisha na kuwasaidia wakulima ili waweze kuzalisha chakula salama ili ambacho hakina madhara kwa binadamu. Kwanza kuanzia kwenye uzalishaji, tunahakikisha kwamba mkulima anatumia mbinu ambazo zinakubalika kitaifa na kimataifa, ambao kwa jina la Kiingereza wanasema good agricultural practices, na tunahakikisha kwamba tunamsaidia mkulima anasafirisha chakula kwenye chombo salama. Sio kwamba jana gari ilibeba mbolea alafu gari hiyo hiyo kesho yake inawekwa mboga mboga. Ina maana kwamba mlaji akila ataugua, na akiugua hiyo sio nzuri. Na vile vile tunahakikisha kwamba kikifika sokoni kinawekwa kwenye mazingira ya usafi na yule muuzaji anauza kwa usafi. Tunahamasisha sana wauzaji wa chakula pale sokoni kwamba wasiweke chakula chini, kwa sababu chakula kilichozalishwa vizuri kikiwekwa chini bado kinachukua bakteria, kinachukua fungus, mlaji akila naye anadhurika. Kwa hiyo ndio usalama wenyewe ambao Tunaohamasisha. Changamoto kubwa kusema haki niseme kwamba ni mindset, kubadilisha mtazamo wa kwanza walaji waelewe kwamba kuna chakula salama. Pili, wakulima wangu waweze hizo mbinu waweze kuziishi na kuzifanyia kazi. Na vile vile tulikuwa tunaomba serikali basi itupe jicho la kwamba kwa mfano sasa hivi kwenye nyama, magari ya nyama yote unakuta yamesafishwa na yamefunikwa, lakini zamani nikiwa na miaka 10 magari ya nyama unakuta watu wamepanda kwenye nyama na miguu. Angalia mabucha sasa hivi, mabucha yote unakuta yana vioo na ni masafi. Zamani wanatumia magogo. Kwa hiyo nafikiri ifike mahali basi hata hizi mboga mboga, basi serikali ije na sheria iseme basi sasa mboga haziwekwi kwenye malori tena na kuacha wazi na wafundi, zinawekwa kwenye magari ambao ni special kwa ajili ya kusafirisha mboga, kwa sababu mboga ni chakula kama ilivyo nyama.